Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni siku nyingine pia tunaendelea katika programu yetu ya mikasa. Tunaendelea na Bwana Makofia ambapo historia yake pia ilikuwa imekwama kwa namna moja ama nyingine kutokana na sababu zake binafsi za kiafya na mazingira mengine ambayo yeye ameweza kutufanya tustopishe historia yake, lakini kwa bahati nzuri tena leo tumepata wasaa wengine na wakati mwingine kuweza kukutana naye na kuzungumza naye, kuendelea kutupatia yale yote ambayo mengine bado hajaendelea kutupatia. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunaendelea kuzungumza naye. Habari yako mzee?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa, kwema?
Kwema za wewe?
Safi. Habari za siku mbili tatu?
Mi namshukuru Mungu, sijui hali yako huko.
Mimi niko salama kabisa, nashukuru Mungu. Naona sasa hivi kidogo mambo yanaenda vizuri, sio kama vile mwanzo ulipokuwa ukiwa unaumwa.
Ndio, ndio. Naweza kusema alhamdulillahi au Mungu ni mwema. Yote hizo ni lugha za kumsifu Mungu na kuona Mungu anafanya kazi yake. Kwa hiyo mpaka hatua ninayofikia sasa hivi naweza kusema ni nzuri, na kama unavyoniona miguu si tofauti na kama kipindi kile.
Sijaona gongo leo, najikongoja mwenyewe.
Kidogo angalau sababu nimeenda kufanywa tiba kidogo, kwa jambo la kumshukuru Mungu na sapoti nyingi.
Ni tiba za kisayansi ama sayansi yenu ya giza?
Sasa kwa sababu niseme za kisayansi kwamba kuna miujiza imetendeka, hapana. Ni kazi ya mambo ya asili zaidi. Kwa sababu nikisema kuna miujiza imetendeka kati vitu vinaonekana, vitu vipo wazi, ili upate tiba lazima utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hiyo naweza kusema ni vitu vya asili. Sayansi itahusika lakini kwa namna moja au nyingine, lakini sasa ni vitu vya asili. Ndio.
Sawa. Nafikiri mara ya mwisho
Ndio.
tulishia bado upo kwa babu, bado unafanya zile kazi zake kule.
Ndio. Kwa babu pale mimi nilidumu ndani ya miezi 7 au 8. Nikaa namwambia babu, bwana, mimi kama kazi nimefanya hapa na kama hela napata sikatai, lakini kwa kipindi nikiangalia kwa kipindi kile cha nyuma na kipindi cha sasa hivi, hela zake yani kiuchumi naona sasa hivi nimeshuka kwa namna moja au nyingine. Sasa hii ni pande kiuchumi, lazima nimwambie babu anifanyie mambo ambayo yataenda kunifanyaje, kunipandisha kiuchumi. Nikaa nimemfuata babu, nikaa nimemwambia kwamba bwana, mimi nachokitaka sana sana ni nirudi tena kule kuzimu. Nirudi kuzimu kwa sababu nimefungiwa, kuna milango ambayo nilikwambia ambayo nimefanyaje, nimefungiwa. Na kama nyoka nilienda kwa babu nipate nini? Nipate nyoka. Sema ndo babu akaona kama mimi nafanyaje, namdhulumu au nampiga. Lakini kiuhalisia ni kweli, kwa sababu ujue labda kwa sasa hivi kutokana na hali halisi na maisha na vitu ambavyo sivitaki tena na nimeshavitoa, lakini kiuhalisia kama ulikuwa ushazoea kushika hela alafu mwisho wa siku hela zikapotea, kuna yani hakuna kitu kibaya kama hicho, kuna stress unaingia. Ni bora hujazoea kushika hela alafu ukapata hela kuliko ushazoea kushika hela alafu kufanyaje, zikawa zimefanyaje, zimekupita.
Potea.
Waga lazima utaingia stress, na kwa watu wengine hadi wanaweza kaumwa wakapata hadi
Wanasemaga ni bora kuanzia chini kwenda juu kuliko kuanzia juu alafu baadaye ukaporomoka chini.
Watu wengine wanaweza hadi wakaumwa.
Wengine wanajiua kabisa.
Sasa ukiona mtu mpaka anajiua, sasa huyo amekosa, yani machache sana ambao wanajiua kwa kukosa. Yani ni machache sana. Watu labda nikupe uchukue hiyo ndugu yangu, kama ulikuwa hujui, labda asilimia kama, kwa sababu nikisema ati 100 nakuwa nimekosea, asilimia 80 chunguza watu wanajua kwa sababu ya ni ya mapenzi na sio maisha magumu.
Mapenzi.
Mapenzi yanakufanya mpaka unaweza ukafanya uamuzi wowote ule ambao unaweza kuufanya. Mapenzi ni ukiona unaumizwa sana mapenzi, lazima kuna hatua utafika, kwa sababu ushampenda sana mwenzako sana, alafu sasa mwenzako unaona kama anafanyaje,
Anakuzingua.
anatoka haendi kwenye mstari ulionyooka, mwisho siku anakuletea dharau au hivi. Kwa hiyo kuna kesi nyingi ambazo za kuwa ni kesi za nini, za mapenzi.
Kwa maana hiyo maisha yetu wanadamu asilimia nyingi sana Hisia zetu zimetekwa na mapenzi.
Mapenzi. Lakini shida kwa maana ya kukosa hela, unaamini kwamba ipo siku nitafanyaje, nitakuja kufanyaje kupata, kulikoni mapenzi.
Wewe hapo umehudumu labda katika hizo kazi za uganga na nini, na umepitia huko katika changamoto hizo, hasa ulivyokuwa kwa babu pale. Kwa uzoefu wako umeona watu wengi hasa waliokuwa wakija pale kutafuta tiba ni wanahusiana na masuala ya mapenzi sana.
Sana wa kutosha. Hata katika hizi ambao nimeruhusu kupigiwa simu, watu wengi ni mapenzi, wengi wanataka wafungie wake zao kwamba bwana
Yaani mtu anamtafuta mtaalamu ili mradi amfungie mke wake asitoke nje.
na kweli design hizo zipo na kesi hizo zipo nyingi sana, kwamba ili mwanamke atulie, wanadamu wengi au wakina watu wengi, wakaka, wadada, wamama, mababa, sijajua huko kwa mababu, lakini kwa mababu mambo yashapita. Wanataka kama mtu amempenda lazima atamfungia, asione sehemu nyingine, amuone tu yeye peke yake.
Peke yake.
Ili
Lakini mtu kwenda sehemu nyingine hiyo inatokana na nini? Kwamba hakupendi kwa dhati ama kuna vitu unashindwa kumtimizia.
kwa utaalamu wangu mdogo au kwa akili yangu ndogo sana, watu wengi wanakurupuka sana kuingia kwenye ndoa. Yaani watu wengi wanaolea, wanasema wanaolea zile niseme umri kwamba miaka sasa hivi na miaka 27, miaka 28, huu ni mwaka wa kuoa. Ukiangalia labda sina mtoto, ukiangalia ni kwa hiyo anakurupuka kuingia kwenye ndoa ghafla, angali hajui kupanga amepanga vipi, au kujua nyuma ya baada ya ndoa itakuwaje au itakuwaje. Wengi sana anaingia katika zana hizo kutokana na kukurupuka kuoa.
Wanaangalia nani atasema nini ama jamii itasema nini.
Hayo jamii itasemaje, naolea au unaolea? Wenyewe vijana siku hizi wanasema unaolea kwa sababu ya tamaa ya ngono. Yaani ile ngono, tamaa yako, au utataka vitu fulani viwe karibu. Kama ukitaka amu fulani basi hapo hapo, kwa sababu si ipo nyumbani labda yeye, kwa unakuwa unaipitisha tu.
Nashindwa kuvumilia.
Lakini mtu anashindwa kuelewa kwamba mapenzi, mtu anampenda lazima kwanza na yani hiyo nawapa, kwa sababu mimi napenda sana kutoa darasa ambayo kwa namna moja nyingine, kama kuna mtu anaweza akaipokea ataipokea, lakini kama mtu ambaye haifai anachana nao.
Darasa huru. Akiwa namfai na achana nayo.
Kama unataka kuoa kwa mwanaume, mimi sasa nadili sasa na wanaume, hakikisha vitu viwili lazima uwe navyo kwa huyo mwanamke. Cha kwanza, kuwa unampenda wastani.
Unampenda wastani.
Wastani. Usipende sana, yani sasa mpaka mwisho siku yeye mwenyewe akagundua kwamba hapa napenda. Alafu cha pili, uwe unamuweza.
Kumweza kivipi?
Kumweza, na ndo swali ambalo nilikuwa nalitegemea. Kumweza kwa maana unaweza kumwambia chochote na akakusikiliza na akakutii
Yaani anakuwa yuko chini yako.
chini yako. Yaani unamuweza kwa chochote kile unaweza kumueleza. So unamueleza hichi, yeye anapandishana anakupandishia yeye ndo anakupandishia. Hiyo hamna ndoa design hiyo.
Sio mwanamke wa
Sio mwanamke wa kuoa design hiyo.
vijana hiyo.
Sasa hapo ni wachukue. Na hii sasa naelimisha kwa upande wa kiume peke yake. Na upande tena wa kike, unataka uone mwanaume wa design gani? Kwanza mwanaume, yani siku zote mwanamke ndio huwaga anapenda miaka 6,000, yani miaka, yani sema miaka, yani miaka yote mwanamke huwaga ndo anapenda serious. Na ukiona mwanamke kachepuka, ujue huyo ana, yani ana sababu za kuchepuka. Mwanamke duniani ana sababu za kuchepuka. Ana sababu za kuchepuka. Sijui unanielewa nikisema hivyo ndugu mtangazaji?
Hayo maneno yako la.
Yani ana sababu. Kwa sababu gani nakwambia ana sababu? Mwanamke ana hisia kweli za kupenda kuliko mwanaume. Mwanaume anaweza akakupenda, si unanielewa? Mwanaume anaweza kukupenda lakini pia akachepuka na bado akaendelea kukupenda kuliko mwanamke akakupenda afu kwa nini achepuka? Yani sijui unanielewa nikisema hivyo. Yani akishapenda nakomea hapo hapo.
Kwa hiyo ikitokea mwanamke siku amechepuka, ina maana amemaliza upendo kwako.
Ana upendo kwako. Au mawili. Mawili, nisikize. Pesa, una pesa wewe. Ndio maana vijana siku hizi wanasema tafuta kwanza pesa ndio uoe. Lakini mimi nakupa, unaweza usitafute pesa na ukaoa vile vile. Kwa sababu riziki inakuja kwa njia ile ndani ya hiyo ndoa, riziki. Kukubwa unapata mwanamke wa aina gani au mwanaume wa aina gani? Basi.
Mimi nina ndugu yangu ambaye wanaoelewa wataelewa. Aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke Zaidi ya miaka 6 mpaka wakafikia hatua sasa ya kutaka kufunga ndoa. Watu wakaalikwa, marafiki. Tukajaribu kufanya jitihada nyingi sana kualika marafiki, ndugu, jamaa. Na mimi ndio nilikuwa kipaumbele masuala ya makadi manini, nimehangaika sana kwa sababu nilikuwa namfahamu shemeji yangu huyo kwa miaka mingi.
Ndio.
Na mwisho wa siku mpaka mahali tukakapeleka barua, prosesi zote za kutaka kufunga ndoa. Lakini alikuja kukutwa yuko kwa na mwanaume mwingine sehemu nyingine siku chache kabla ya harusi, na hapo ndipo tukagairisha masuala ya kuoa hapo na kila kitu.
Aha.
Hiyo alikosa nini jamaa yangu hapo?
Jamaa, in short ni hivi. Kama wewe una mfuatiliaji sana wa nyimbo za Bongo Flava, hasa msanii wako, kuna msanii anaitwa Mwana FA, sijajua jina lake lingine, anaitwa Hamisi nani? Mwana FA, ehe.
Si sana.
Alisema katika mshairi lake moja, alisema aliyelala na bibi harusi siku moja kabla harusi, alafu unanishauri harusi. Wengine nifumbe macho, wengine nizibe masikio. Nizibe masikio wakati naibiwa, si unanielewa? Aliyelala na bibi harusi siku moja kabla harusi. Kwa hiyo issue ya ndoa, yani wewe issue ya ndoa, issue unafunga kwa mwanamke sio sababu. Kama mwanamke akishasema, yani kama akiamua kukuchiti na kuchiti tu kwa vyovyote vile. Kwa hiyo hiyo haina sababu kusema hivi ilikuwa sababu nini. Kama mwanamke ameamua tu kuchiti. Lakini kuna wanawake wanapenda kweli ndugu yangu. Yaani mwanamke akikupenda kweli wanakuonesha wazi. Na hata wewe fuatilia wengi ambao mwanamke akifumaniwa na mwanaume, nisikilize kwa makini, mwanamke akifumaniwa na mwanaume ni mara chache sana mwanaume kumsamehe. Ndio nikakuuliza, unajua kwa sababu gani? Ni ngumu, yani unaleta sababu ipi ya kuchiti? Yani sababu haipo ya kuchiti.
Kwa nini?
Ehe, ndio hizo, ndio maana nasema hamna sababu mwanamke ya kuchiti. Lakini mwanaume akifumaniwa na mwanamke, mbona kesi yani mambo yanaisha, mwisho siku wanabembelezwa, mwisho siku mambo yanaisha.
Sawa, sasa mijadala ya mapenzi ni mirefu.
Ndio, na haiwezi kuisha sasa hivi.
Tutaibua haiwezi kuisha na tutaibua hisia za watu huko nje, wengine wamependwa, wengine.
Kweli kabisa. Na mimi kuhusu mapenzi, kuhusu nini, na naweza nikatoa ushauri na kutoa ushauri pia. Yaani mimi niseme kuna vitu ambavyo watu wengi wananipigia simu, bwana nishauri kwa namna moja au nyingine hivi na hivi. Kwa hiyo hata ushauri napokea, naweza nikatoa ushauri, ehe, hivyo hivyo hivyo. Wote katika ni kuelewesha ili watu wote waishi katika mstari umefanyaje? Umenyooka. Ya.
Sasa kutokana na mada hiyo kuwepo na mjadala mpana sana.
Ndio.
Tunaweza tukajadili hapa siku nzima na isiishe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni bora tukaendelea pale ambapo tulishia pale kwa babu.
Sawa.
Nini kiliendelea pale?
Basi mi babu nikawa namwambia sasa, bwana, mi nataka nirudi tena kuzimu moja kwa moja. Kaa nimemwambia bwana, nimehudumu hapo kwa muda miezi 6 kama sikosea au 7, lakini sioni manufaa yake, na manufaa yake nayaona lakini kwa uchache sana, kutokana hata nyoka ambayo nimepewa kule kuzimu hatoi tena pesa. Kwa nini sasa? Ipo kama boshen.
Lengo la kurudi kuzimu.
Lengo la kurudi kuzimu, cha kwanza kabisa ni mrudishe nyoka wao. Cha pili tena ni renew, kwa sababu muda ulikuwa ushaisha.
Okay.
Ni renew kwa sababu kuna kurenew. Ni renew tena ili endelee kufanyaje? Kudumu katika nini?
Utajiri.
Utajiri. Na utajiri wote ni utajiri wa nyoka. Kwa hiyo naweza nikaenda kule tena nikabadilika tena, sio utajiri tena wa nyoka, nikapewa tena utajiri mwingine tofauti na huo. Sababu kila aina ya utajiri ni upo. Aina ya utajiri yote ifanyaje? Ipo.
Ipo.
Basi babu alisita sana kunipatia hiyo fursa, lakini mwisho wa siku akaniambia kwamba naweza nikakupa fursa, lakini kuna vitu ambavyo lazima utaniletea mimi ili fanyaje ni connect ili kufika kule wapi kuzimu. Kaambia mimi sawa, mimi nitakuletea, hamna shida, kwa sababu nishafanya vitu vingi sana ambavyo nimeagizwa, tena vingine vilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini nikafanyaje, nikavifanikisha na mambo akaenda. Akaniambia kwanza pesa uwe nayo. Kaambia mimi pesa nitatafuta mzee, kwa sababu hapa, kwa sababu kipindi nafanya kazi na mzee ilikuwa kuna asilimia fulani ananipa ule mzee, kuna asilimia fulani ananipa, kuna asilimia fulani nafanyaje anipatii, yani kutokana na utendaji wa kazi wa pale, mambo mengine naharibu, kuna hivyo hivyo. Unajua katika kazi bwana huwezi ukapata pesa zote. Kwa hiyo kuna asilimia fulani nilikuwa na akiba changu nimekiweka cha hela, zingine nilikuwa nisifanyaje na hifadhi. Basi kaambia cha kwanza wewe na pesa. Kaambia na pesa wewe una. Kaambia mimi pesa mzee, pesa mimi kwa sababu Kwa yana anachoamini kwamba mimi pesa sina, kwa sababu pesa ndio kanipatia na pesa ndio anatoa nyoka ule, ushahidi wote mimi anafanyaje anao. Kwa hizo kwamba mimi kiuchumi nimefanyaje, nimeyumba. Basi alichokifanya yeye mzee akafanya kitu kidogo tu, akaniambiaje, basi lazima nipatie milioni 3.
Anataka pesa tena.
Milioni 3.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, pesa nyingi sana. Kwa upande wa kwa kipindi kile pesa ilikuwa nyingi, kwa sababu nilikuwa nishaanza kupungua kifanyaje kiuchumi. Nikasema isiwe shida. Kaambia nahitaji milioni 3.
Mm.
Nahitaji damu. Sio nisikia?
Nakusikia.
Damu ya bleed ya zeruzeru.
Zelu zelu.
Damu ya albino.
Albino.
Na akanambia na lazima unitafutie mwanamke kichaa. Yaani kichaa kwa maana utindi wake wa ubongo haupo sawa, ni mwanamke, ndevu zake. Tena nataka ndevu tofauti tofauti. Sawa, vichaa ndevu 7.
Wanawake vichaa.
Ambao wameota ndevu sasa utajua wewe utapata wapi.
Mwanamke kichaa mwenye ndevu.
Ehe.
Uchukue ndevu yake.
Ndevu moja tu. Moja tu. Ukishapata ndevu moja na ya kichaa. Ndevu ni moja. Na ndevu moja kwa maana aliniambia na ndevu 7 kwa tofauti tofauti.
Maanake vichaa saba.
Vichaa 7 tofauti tofauti. Na hiyo hela. Cha kufanya nakumbuka nilimwambia mzee, nikamwambia bwana mzee, kuhusu hela nitatafuta. Lakini huo mtihani ulionipa kwa kuchukua damu ya zeruzeru albino na vichaa 7, damu ya hedhi, nitajuaje kama huyu albino yupo kwenye hedhi?
Damu ya hedhi.
He, yani nitaipata pata vipi?
Na utaipatapata vipi?
Akanambia kikubwa nataka uende wapi? Nikamwambia mimi nataka niende kuzimu. Sasa mimi siwezi kwa sababu hata akaniuliza akaniambia kwa mfano njia ya mafanikio, akaniambia njia ya mafanikio ni nini? Nikamwambia njia ya mafanikio ni pesa. Kuna mtu aliyofanikiwa bila pesa? Akaniambia hivyo. Lazima upate pesa ufanyaje? Kwa lazima upate hivyo vitu. Mzee alikuwa ni mzee fulani ambayo ndio maana asilimia kubwa nimechukua idea nyingi kutoka kwake. Yaani idea nyingi kutoka na anakueleza kitu kutokana na mifano. Mzee alikuwa anapenda sana kutoa mifano. Yaani nilikaa naye lakini unaweza usimuelewe kama mtu akija kwa haraka haraka hivi kama hujamzoea. Unaweza kumwambia kitu lakini anakupa mfano mkubwa sana. Mwisho siku kwambia, lakini mzee mimi sijataka, yani sijataka kabisa, nataka unielezee hivi. Yaani mimi nataka unielezee kwa nini ipo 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 hivi ipo hivi. Anakwambia fafanua ule mfano utaelewa jibu utapata. Sasa hapo mwisho siku unaachwa anaishi kwa mafumbo na anaishi kwa misemo.
Anaishi kwa mafumbo.
Ogopa sana wazee wanaishi kwa misemo. Waogope sana wazee.
Mm.
Yaani unamfuata mzee au wazee sasa na wazee wa miaka 50, 60, wengi wana 70 kidogo humu, kwa sababu 70 kwa sasa hivi ni kijana tu. Lakini 60 humu, 50 50 humu, wengi wanaishi kwa nini? Wanaishi kwa misemo. Misemo ya wahenga, wahenga hivi hivi, anakupa msemo, anakupa mifano ili ufanyaje ili mpate kuelewana. Asilimia wengi sana. Na yule mzee alikuwa mzee wa Kigoma. Mzee alikuwa mzee wa Kigoma na muda mwingine ifika hatua mpaka anakupa zawadi za wale watu wa Kigoma wanazijua zile za misemo ya Kigoma Kigoma anakupa. Sasa mwisho siku hiyo misemo unakuwa uelewa, alafu anakutafsiria kwa Kiswahili.
Anaongea kilugha. Mm.
Basi achoniambia, akaniambia fanya hivyo sasa, fanya hima ili ufanyaje ili upate.
Mm.
Sina chance nyingine yoyote ya kukupa kasoro hivyo. Kama hivyo basi tutaendelea kuhujumu hapa, tutaendelea kutafuta tu pesa ambazo ni za wastani na ndogo, na muda mwingine hazinikimu kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa na hudumu mwisho siku nikaona sasa isiwe tabu. Nilichokifanya nikamwambia basi mzee, kwa kazi hiyo ulionipa mbona ni kubwa sana. Akaniambiaje, endapo kutakuwa na vikwazo vya hapa na pale, kama kunawezekana kusaidia angalau kwa kinguvu cha giza, nitakufanyaje? Nitakusaidia nitapokuwa umekwama.
Utakapokuwa umekwama.
Kwa hiyo alinipa go ahead, nenda, lakini panapokuwa unaona kabisa kuna shida wewe niambie, lakini mpaka ufanikishwe hiyo nini.
Mm.
Na damu sio kwamba labda nipatie nichukue tu vidamu labda vitonye hivi. Unaweza mtu akajiuliza akasema, si vidamu tu unachukua vidamu vitonye vitonye.
Mm.
Hamna. Damu sio vitonye.
Mm.
Yaani kwa vyote kwa sababu Kwa hiyo nikamwambia mzee kuhusu kupata sio kazi ndogo, kwa sababu yani mtu nilikuwa nasema pale mtu ambapo anaweza akachukua akazani labda mtu kwa akili tu za kawaida anasema lakini damu tu, damu ya zeruzeru kama sana chukua tu hata vitonje vitatu tu anaviunganisha hapo na hivyo ndevu za mtoto wa kike za kichaa, si unaunganisha tu hapo chapuchapu tu hii, mbona kapewa kazi rahisi. Damu iliambiwa damu kichupa, sijui kile cha mita ngapi kile cha damu. Yaani kwa mwanamke kumbuka bidii yake hata damu haizidi hata sijui niseme kikombe kile cha watu wanakinywea, wanajua kahawa kile. Damu yake unajua haizidi hivyo.
Mimi sifahamu, sijawahi hata kuiona.
Experience yani hata kuna vitu vingine huje kuviona, lakini si unafahamu tu kwamba ipo hivi ipo hivi. Kwa hiyo damu
Nitashindwa kukadiria sasa.
utashindwa kwa dili, lakini kwa mwanamke hizo damu ambazo unasikia damu bwana anatokwa na hedhi azidi hata kwenye kile vikombe vile vya kahawa anaweza katoa vile vidogo, vidamu vyake watakuwa wanaelewa.
Vile vidogo. Wazee wa Gaha watakuwa wanaelewa, wazee wa pwani.
Havizidi, yani damu yake hata yani kidogo sana. Sasa babu yeye alichoniambia, akaniambia kikombe, kuna kikombe alinitolea pale, akaambia umu, sasa nataka damu ijae, ujulikane utatoa wapi, utafanya nini, utafanya nini, lakini nataka damu ifanyaje, umu ifanyaje, ijae. Kikombe kile kilikuwa ni kikubwa, na kwa mwanamke kumpata mmoja mmoja, na mwanamke ni aina gani? Kumbuka mwanamke ni zeruzeru ambaye ni albinism, kumpata sio kazi ndogo. Kwa hiyo nikamwambia basi, mzee, nipe muda, nipe muda nikufanyie nini, nikufanyie kazi yako. Basi akaniambia wewe ndapo ushakamilisha hilo swala ambao maswala ambayo nimekwambia, kwa maana milioni 3 damu za albino, damu hizo ambazo nilikwambia za hedhi, ambazo kikombe chake ni kikubwa tofauti unavyofikiria wewe, na mwanamke wa hedhi anatoa damu ndogo sana. Kwa hiyo kwa vyovyote nitachanga hata itafika hata nake zaidi ya hata 50 hata 100, lakini kubwa nifikishe zile damu.
Kishe na hao wote sasa ni lazima wawe albino.
Huwezi yani ukiona yani kuna afu jue uzuri wa maagizo, yani ukijifanya wewe unaleta ujanja mambo yanakwama.
Labda umechanganya na damu ya ng'ombe kidogo, mbuzi,
Labda ukamixi na damu hata ng'ombe hata mbule kimkamua ukamtia, umeharibu yani hata mbu kitonja kidogo kile umekuwa ushafanyaje?
umeharibu. Ni kitone kimoja Na wanafanya hivyo kwa makusudi, ili mradi tu wakupitisha kwenye njia ngumu.
Sio hivyo, sio makusudi, ni dawa au ni ujue kama unasikiaga huwezi kufungua mlango bila ufunguo. Kwa hiyo niseme kama ni key,
Kwa lazima ufungue, lazima ufanye na ni funguo ambayo inapita pale, sio kila funguo.
lazima ufunguo. Sasa mlango si huo, ndio maana nasema mimi na sana sana kutoa mifano. Mlango si ndio huu? Utafunguaje bila hivi hivi? Huwezi kufungua hivi hivi, utatumia ufunguo. Kwa hiyo ufunguo ndo zile ambazo ninazokuambia sasa hivi, damu za nini?
Ndio hizo sasa masharti yenyewe
Masharti yenyewe. Ili ukamilisha jambo lako lazima utafanya, utapita kwa. Kwa hiyo endapo ukachukua ule ufunguo ukauchongesha, labda ukao ujaenda na yale meno ya ule mlango, mlango hauwezi kufunguka. Kwa hiyo yani ni saa kazi bure ukisema utie nini, nakwambia maagizo yamekataa kutokana na wewe ulifanya ujanja wako. Yani mambo yanakuwa yanajionyesha hapo wazi. Kwa hiyo huwezi kumdanganya mtu ambaye ana imani hizo. Huwezi kumdanganya hata siku hiyo, hata siku moja. Kwa hiyo mzee alichoniambia, akaniambia ndio hivyo, nakupa basi mimi nitakupa nini? Nitakupa muda. Sawa, mimi basi mimi nika nimetoka tafuta hizo milioni 3. Milioni 3 kwangu mimi ilikuwa sio shida sana, kutokana na ilikuwa sana napenda sana kuwekeza, lakini pia tofauti na kuwekeza pia nilikuwa napenda sana kujali sana mali. Yaani mimi hakuna kitu ambacho nakipenda kama kuvuja pesa. Yaani sipendi sana uvujaji pesa, yaani pesa bila sababu. Fanya pesa, napenda sana kutumia pesa kutokana na nini? Na sababu maalum.
maalum.
Siwezi yani uaga mimi muda mwingine nasema una pesa nyingi, hadi walikuwa wananishangaa mtaani. Kuna sehemu nilipanga, nenda kasema poa, hata nizungumze na hiyo. Kuna sehemu nilipanga Wakawa wengi wana yani unaona majirani au sehemu ambayo nime nini na jenga nyumba sehemu fulani, nasema ule mzee bwana nyumba anajenga nyumba huku, ananua huku kiwanja, kwa sababu mimi nilikuwa wanaita watoto wa mjini kuvua, namvua mtu ana nyumba kama hii, namtamanisha hela, naichukua ile nyumba, naichukua nairekebisha, naendelea na maisha, naekeza. Uwekezaji wangu sana sana ulikuwa katika nyumba, sana katika nyumba. Kwa wale mtaani wale wazee wanasema lakini mzee atakuwa ni mwanga. Nasikia kwa sababu kuna muda, kuna kipindi labda hiyo sehemu watakuwa wanaijua, lakini nilifanya hivyo. Kuna vinyozi wananijua kwa sababu nilikuwa kuna dawa ambayo ni lazima nitatengeneza na nywele za watu. Kwa cha kufanya nilikuwa natembelea masaluni,
Kwenye saluni za watu.
saluni za watu. Sasa kuna kisa kimoja naweza nikakuelezea kidogo, alafu tutaendelea huko. Nilichukua kuna kijana mmoja alikuwa ananyoa, nikamwambia basi hizi nywele nipatie na kazi nazo maalum. Akaniambia bwana mzee, itawezekana bwana, kwa sababu nikamwambia basi, nikamtamanisha, unajua bwana pesa idanganye. Nikatamanisha na kaela kadogo, basi yule kijana akamenipatia zile nywele. Sasa yule kijana, unajua bwana amshafanya jambo tayari, amshamaliza. Akawa niseme nuksi, si ikaingia na nuksi, akaingiwa na nini, akawa hapati wateja.
Kwa bahati mbaya, sio kwa sababu zako wewe.
Sio sababu zangu mimi, kwa sababu nilivyochukua zile nywele ndani ya wiki hiyo ilikuwa wiki mbaya kwake yeye. Kwake ilikuwa wiki mbaya. Kwa hiyo akawa sasa mimi tena ananipa nini? Ananipa lawama mimi. Kwa hiyo kila nikipita, anambia bwana mzee namna gani? Anambia mzee yani sasa anifanye kama niseme kama uchumi sasa naanza kumpa mimi hela za uchumi zote. Yani uchumi wake yeye nimpe sasa mimi. Kwa hiyo kuna kaela nilikuwa namwachia kadogo 10,000 15,000 hivi hivi. Sasa mwisho wa siku akawa sasa mwisho wa siku kama sionekani mimi, sasa kama amenitangaza kwa eneo lile. Wanajua, wanaelewa hilo eneo, kama wapo wanasikia wanaelewa. Jamaa kijana kama amenitangaza akasema bwana kuna kijana amechukua zile nywele na kijana ipo hivi, kwa sababu kuna jina ambalo nilikuwa najiita kule kule katika maeneo hayo, ipo hivi ipo hivi, amechukua nywele. Yule mzee sio mzuri, kwa sababu na mimi maisha yangu mimi kwa sipendi kupendeza. Kofia yangu kama unavyoziona, hizi kofia zangu Sipendi sana kupendeza.
Yaani hivyo hivyo ndivyo hivyo.
Mimi sasa nawekeza. Uwekezaji wangu ulikuwa mkubwa sana. Basi bwana, yule kijana akawa amenitafutia mapolisi. Polisi baada ya kusema hivyo, kama ameniletea mapolisi. Polisi mimi nikamwambia lakini siku wakana, yani mapolisi walipokuja moja kwa moja wakaja na shinikizo kwamba zile nywele kuna vitu nimefanyia watu ambao nini, lakini mwisho siku mimi wakawa wamenielewa tu wale mapolisi kutokana na je imani sana za.